Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika vipindi vyetu ambavyo tunajifunza. Karibu katika channel yetu ya Inc Injili nje ya kuta za kanisa. Basi leo nilikuwa nataka nifundishe kitu kidogo sana ambacho ninaamini kitakusaidia. Kuna mambo matatu na yamkini nitapenda kama na wewe unao ya kuongeza, ambayo mara nyingi yana athari sana katika maisha ya mtu. Na mambo haya unaweza ukafikiri ni ya kawaida, lakini yanaweza kaa yanapatikana katika misingi ya neno la Mungu na misingi mingine ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo ambayo ningetaka leo tuyazingatie, kuna mambo matatu ambayo mtu akiyafanya kwako anaweza akakubadilisha kabisa. La kwanza ni jina. Watu nasema mtu akikubadilisha jina lingine au ukitembea katika jina lisilo lako, kuna vitu ambavyo vitakubadilisha kabisa katika mfumo wa maisha yako, au utakuwa na tabia ambazo kimsingi siwezi kusema sio zako kwa sababu jina ni lako. Lakini kitu cha pili ni chakula. Ogopa sana chakula. Mtu akitaka kukuformat, akureseti upya katika maisha yako, anaweza akakubadilishia mfumo wa chakula ulicho nacho. Lakini la tatu inaweza ikawa ni maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mambo haya matatu, mimi nitakazia sana mambo mawili. Kwanza ni jina, kwamba jina lako lina nguvu. Na ndio maana wakati mwingine watu tunasema angalia watu wenye majina fulani wana tabia fulani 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 fulani, mtu anaweza akajua. Na siku hizi teknolojia imekuwa kabisa, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukaingiza jina lako alafu ikakuletea tabia zako, au jina ndio linalobeba pia utambulisho wako. Kwa mfano kwa kuzaliwa, kwa watu wengine wao wanasema tarehe yako ya kuzaliwa ni lini? Akishaijua ile tarehe inaweza pia ikakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza hilo la nne kwamba tarehe, lakini sikutaka sana kwenda huko, nitataka nizungumze mambo machache. Kwa hiyo la kwanza ni jina, la pili ni chakula, la tatu ni mahali, ina maana location, la nne ni tarehe ambayo inabeba kitu fulani katika maisha yako. Sasa kwa mfano nitatolea, wengi tunajua historia ya Ibrahim, na Wakristo wengi hata watu wengine wanachanganya. Ukimwambia Abraham na Ibrahim anachanganya, kwa anashindwa kujua kwamba kipi ni kipi. Lakini Ibrahim kabla hajaitwa na Mungu na kumpokea Mungu, kuyafata maagizo ya Mungu, alikuwa anaitwa Abraham. Na neno hili Abraham lilikuwa linamaanisha kwamba ni mfalme wa miungu. Kumbuka nyakati hizo walikuwa katika lile bonde kule Babeli. Kwa hiyo wote walikuwa ni waabudu miungu, ni watu ambao walikuwa wakiitumikia miungu ya baba zao na babu zao katika bonde lile la kule chini walikokuwa. Lakini unakuta kwamba Mungu alilazimika kumbadilisha jina. Na hata Yesu unafika mahali unaona kabisa anasema sintakuita jina hili bali nitakuita jina hili. Manake anataka abadilishe, auwe ile asili yako na vitu ambavyo umeambatana navyo, alafu akupe jina jipya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Abraham akabadilishwa kuja Ibrahim. Lakini pia Ibrahim lina maana yake. Sasa angalia mambo ambayo nilipenda leo nikufundishe ambayo yanaleta mateso sana kwa Wakristo. Wakristo wengi na wazazi wengi wamekuwa wanawapa watoto wao majina yafuatayo. Kwa mfano mimi nimeona yako mengi, lakini nitayataja na wengi wana majina haya. Unakuta kuna mtu anaitwa Beltishaza, sio jina baya, lakini ninataka kufundisha kwamba huyu mtu anaitwa Beltishaza. Kuna wengine wanaitwa Shedraki au Shedraka. Kuna wengine wanaitwa Meshaki. Mimi pia na mdogo wangu anaitwa Meshaki, kwa hiyo anaitwa Meshaki. Kuna wengine wanaitwa Abednego. Lakini ni kitu cha msingi sana ukielewe katika maisha ya Ukristo ambayo tunayaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya majina ukiyasoma unaweza ukaona kwamba hayana athari kubwa sana, lakini kitu cha msingi cha kuzingatia, hawa ambao wamepewa majina haya Beltishaza, Abednego, Meshaki, Shedraki au Shedraka, wanayo majina yao ya Mungu wao ambaye walikuwa wakimwabudu, na majina yale yana maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, huyu aliyeitwa Beltishaza, jina lake la asili, la Kiebrania aliitwa Danieli. Na jina Danieli manake ni Mungu mwamuzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yule wa mbinguni, Yehova, neno Bwana, yule Bwana kwa herufi kubwa, kwamba Mungu yule ni mwamuzi wangu. Lakini unapopeleka jina katika tafsiri ya Beltishaza, Maana yake huyu ni mfalme wa miungu. Sasa unaweza ukasema mtumishi, tuna vitu gani? Hapana, nenda soma kile kitabu cha Danieli na vitu kama hivyo. Utakuta maandiko mengi yakijielezea mle ndani. Hawa walikuwa na majina yao ya asili. Danieli ambaye jina lake la Kiebrania lilikuwa linazungumza kwamba Mungu ni mwamuzi wangu. Lakini unaona baada ya kutekwa na kufanya watumwa, kitu cha kwanza alichokifanya yule mfalme, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba hawa wanatenda nguvu au wanatenda uweza uliopo ndani yao unatenda kwa Mungu wanaomwabudu. Kwa hiyo wakataka kuwaaminisha watu wengine kwamba hawa wanatenda kazi kwa nguvu ya miungu ya kwao. Bwana Yesu, sio Mungu yule Jehova, lakini kwa miungu ya kwao. Kwa hiyo wakamtoa Danieli kutoka kuwa Mungu ni mwamuzi wangu, wakampa jina Belteshaza kwamba ni mfalme wa miungu. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho nakusii, mambo ya kuzingatia kabla hujafika ukampa mtu jina, tafakari lile jina ambalo unampa na maana yake. Watu wengi wanawauliza kwamba unaitwa nani, anakutajia, alafu namwambia jina hilo maana yake nini, hajui. Na yamkini wazazi pia wamewapa hiyo. Sisi kule kwetu, mimi natokea kijiji fulani, sasa nisiseme kule kwetu, lakini unakuta watu wana majina Volkswagen, sijui Volvo, Datsun, sijui na vitu kama hivyo. Lakini inawezekana kwamba mzee alitembea akafika akaona gari fulani mahali fulani Datsun, akaona ni nzuri na imempendeza, akarudi anampa jina mtoto, lakini bila kuelewa kwamba hili jina lina maana gani na litampa shida gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano jina Hanania, ambaye huyu ndo amepewa jina Shedraki na wengi wanasema Shedraka. Neno hili kwa lugha ya Kiebrania ni kwamba ni kipaji cha Bwana. Unaposoma jina Hanania, sio Shedraki wala Shedraka. Neno Hanania Kiebrania ni kipaji cha Bwana. Kwa hiyo Bwana alikuwa akijidhihirisha na kutenda kazi kwa watumishi wake, kwa sababu ni kipaji cha Mungu kilichoko ndani ya yule mtu ambaye unampa. Lakini baada ya mfalme kuwabadilisha, ana jina ile alilokwenda kumpa la Shedraka ni kwamba ni mtumishi wa Mungu mwezi. Sasa unaweza ukaona unamwita mtoto Shedraka au Shedraki, sio jina baya, lakini je, unajua maana yake? Hawa walivyowateka kule waliwabadilisha majina ili wawatumie kwa ajili ya faida yao. Lakini hawa watu sio watu wa miungu, bali ni watu wa Mungu aliye hai, Jehova, Bwana anayeishi. Lakini mfalme alitaka kutumia hilo jina kwa ajili ya faida yake na kuwaaminisha watu kwamba hawa wanatenda na nguvu ambazo ziko ndani yao ni katika miungu ambayo tunaiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Mishaeli kwa lugha ya Kiebrania maana yake ni nani aliye kama Mungu? Ni nani aliye kama Mungu? Huwa napenda jina lingine, tutakuja kusoma majina yako mengi. Yoshua. Yoshua, Bwana ni mwokozi wangu. Yehoshua, neno mwokozi, manake Yesu pia alitumia hilo jina. Alikuwa ana jina hilo kabisa, ndio jina lake Yehoshua. Tutakuja kujifunza pale chini, lakini leo tudili na haya majina manne. Tudili na jina la Anania ambaye ni Belteshaza, tudili na jina la Danieli ambaye ni Belteshaza, tudili na jina la Hanania ambaye ni Shedraki au Shedraka, lakini jina la Mishaeli ambaye ndio Meshaki. Neno linasema ni nani aliye kama Mungu, lakini walipombadilisha jina hili linakuwa ni nani aliye kama Mungu mwezi. Manake hawa walikuwa wakiabudu miungu yao ya vitu fulani. Kwa hiyo wanataka kulibadilisha lile neno ili lilete maana fulani katika maisha yao. La mwisho ni Azaria ambaye huku tunamuita Abednego, na tunalitumia sana, tunatumia sana Shedraki, Meshaki na Abednego. Lakini neno sahihi ambalo inatupasa sisi kutumia kama Wakristo ni maneno ya Kiebrania ambayo yanamtafsiri na kumtambulisha Mungu huyu ambaye tunamwabudu, Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hili jina Azaria ni aliyesaidiwa na Yehova. Lakini ukienda jina ile Abednego ni mtumishi wa Mungu Nebo, ambaye ni Mungu pa au ni miungu, ni sehemu ya wale miungu ambao wanawaabudu. Leo nitataka nikupe tafsiri ya hayo majina manne, lakini pia tutakapokuja sehemu nyingine tutaangalia nguvu iliyomo katika chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona, na hawa pia walipitishwa kwenye mtihani huo wa pili. Mtihani wa kwanza wametolewa katika nchi yao, wameletwa ugenini. Kwa hiyo sehemu ile ambayo nilikuwa nasema mahali inafanya kazi, location. Sehemu ya pili wanawabadilisha majina. Sehemu ya tatu wanataka kuwabadilishia Chakula. Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi. Basi tembelea mafundisho mengine ambayo yako hapo chini. Watumishi wa Mungu wengi wengi wanafundisha. Ninaamini kabisa maneno ambayo yanaenda kupatikana mahali hapa na mafundisho yataenda kuwa baraka kwa ajili ya maisha yako. Ninaamini utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usihukumiwe, yamkini ulikuwa huelewi na hujui hiki kitu, lakini sasa tafsiri na tafuta jina lako namna vile lilivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai, Bwana akawe nuru katika maisha yako kule uliko na akubariki zaidi na zaidi. Amen.